Leo hii ni tarehe 7 Julai, tarehe 7 mwezi wa 7, 77 ni maadhimisho ya siku ya wafanyabiashara. Maonyesho ni maadhimisho ya maonyesho ya siku ya wafanyabiashara. Wanakuwa na maonyesho yao nao ni tarehe 7 Julai, na tunajua pia kila mkoa, na hii huwa inaanza tarehe 1 mwezi Julai. Mara nyingi siku 7 zote kunakuwa na maonyesho sehemu mbalimbali. I think kila mkoa huwa wanakuwa na maonyesho, lakini kwa ni kila kanda I think. Kwa mfano kuna kanda ya kusini kule Mbeya ndo inahusika sana, inahusisha mikoa mingine kama Songwe, Njombe, Iringa pia wote wanaelekea pale, wanaelekea Mbeya. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam pia tuko na viwanja maalum kabisa vya Sabasaba. Hivi ndo huwa vinahodi shughuli hii ambayo of course ilianza tarehe 1, tarehe mosi Julai, na leo ilikuwa ndo hitimisho. Watu wengi, watu maarufu na wafanyabiashara wengi wanakuwa na bidhaa zao pale, wanaonyeshwa kwa watu wanaotembelea pale na vitu vingine kama hizo. Huwa kunakuwa na vitu vingi sana. Unaweza ukaenda Sabasaba ukakuta bidhaa ambayo inawezekana hujawahi kabisa kutarajia kama kuna Watanzania wanatengeneza bidhaa kama hizo. Kwa hivyo huwa inakuwa ni fursa kwa Watanzania wengi, wakulima wengi, wafanyabiashara wengi. Of course na maalumu kwa wafanyabiashara. Tarehe 8 Agosti ndo maalumu kwa wakulima. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi wanatumia fursa hiyo kuweza kuwatazamisha Watanzania bidhaa zao ambazo wanaziuza. Of course wanafanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Waziri Mkuu bwana alitembelea mabanda ya wasanii juzi, tuliona alitembelea mabanda mengi. Alipita kwenye banda la mcheza filamu wa Kitanzania anaitwa Jacqueline Wolper, akapewa zawadi ya kitenge pia. Kwa hivyo ilikuwa ni funny, of course ilikuwa ni jambo la furaha kwa watu wote ambao wana mabanda yao kuona viongozi wakubwa tu wa serikali wanatembelea na kuona bidhaa zao wanazouza na vitu vingine kama hizo. Sasa nimekujuza kwamba leo tarehe 7 ndio huwa inakuwa ni kilele cha maadhimisho hayo. Moja kati ya vitu vilivyozua, vilivyoteka macho ya watu sana leo pale Sabasaba ni pamoja na ujio wa Harmonize, msanii wa muziki wa Kitanzania. Harmonize bwana pamoja na crew yake walitembelea banda la Sabasaba, mabanda ya Sabasaba pale kutazama tu wasanii wenzake wana bidhaa gani. Tunajua mbali na kuwa watu wengi na wasanii, lakini pia wengi wanajihusisha na biashara. Kwa mfano nimemtaja Jacqueline Wolper, yeye mbali na kwamba ni msanii wa filamu, lakini pia ni designer wa mavazi. Kwa hivyo biashara yake hiyo ilipata nafasi pia ya kuonekana pale Sabasaba. Kuna wasanii wengi kama Juma Jux pia na mavazi yake, japo sina hakika kama alikuwa na banda lake Sabasaba. Kuna Shilole pia yuko na biashara ya mgahawa, japo sina hakika. Yeye alikuwepo, of course alikuwepo, na ndo tukio ambalo nataka kuelezea hapa. Harmonize mara baada ya kutoka kwa Jacqueline Wolper ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani, tunajua alifika pale kwa Wolper, of course walisalimiana, akatazama biashara ambazo anauza pale na walikumbatiana vizuri. Yani ilionyesha kama ni watu ambao licha kwamba waliachana zaidi ya miaka miwili iliyopita, lakini bado wako na mawasiliano. Inawezekana, mimi siwezi jua, lakini kwa jinsi walivyoonekana ni kama ni watu wanaowasiliana kila siku kupitia simu zao, kwa sababu hawakuonekana kama ni watu ambao hawafahamiani ama pengine walikuwa kwenye mahusiano wakaachana. Yani kuna hali fulani hivi ya kutokuwa karibu sana huwa inakuwepo kwa watu ambao walishakuwa kwenye mahusiano wakaachana, tunajua hasa watu maarufu. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Harmonize na Jacqueline Wolper, kwa sababu walikumbatiana wakabusiana pale hadharani kabisa. Watu walistaajabishwa na jambo hilo na walifurahishwa sana kuona Harmonize pia amemshakamkia sana Jacqueline Wolper. Lakini pia alipita kwenye banda la Shilole, banda ambalo Shilole tunajua ni mfanyabiashara mzuri tu, ana mgahawa of course unaitwa Shishi Food. Alipita pale Harmonize, alimsalimia Shilole. Shilole alionyesha kutoamini kabisa kama Harmonize amepitia pale, Kwa sababu alionyesha furaha yake kwa kulia, alitoa machozi, Harmonize akamkumbatia pale kumpoza. Yani ni tukio ambalo of course lina hisia fulani hivi, na kuwekea video mwishoni hapa, tazama, ama unaweza kuitazama mwanzoni mwa video hii. Unaweza kutazama kipande cha video nimekuwekea jinsi gani Shilole alivyokuwa na furaha hadi ikapitiliza akatoa machozi kabisa, yani kuonyesha kwamba inawezekana hakuamini kama Harmonize ataenda pale kwake kumtembelea kwenye biashara yake. Mwanababa, unaweza kuacha komenti yako pia hapa. Umeona wasanii wengine walikuwepo pia kama kina Gabo Zigamba alikuwepo kwenye msafara huu wa Harmonize na wengine wengi tu walikuwepo.